Nguvu, chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your
Basi mpenzi mtazamaji wa Star TV, naomba basi nikukaribishe katika programu hii maalum, na utakuwa nami basi Dr. Godwin Gunewe, balozi wa ufalme, kukuendeshea programu hii. Na kama kawaida basi tunaendeleza kuchambua utofauti kati ya dini na ufalme wa Yahweh Elohim. Na kwa wale ambao basi ni mara yao kwanza kutazama kipindi hiki, ningependa basi unaweza ukafuatilia katika akaunti ya Star TV YouTube. Kuna mfululizo wa kipindi kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 13. Na leo basi ni sehemu ya 14. Tunaendeleza basi kuweza kuchambua kwa upana sana utofauti kati ya dini na ufalme wa Yahweh Elohim. Na kabla sijaendelea basi angalau kuweza kukufafanulia kwa upana sana katika mwendelezo wetu, naomba tu kwanza ni jaribu kuweza kuwatahadharisha wale raia wote wa ufalme kwamba moja ya kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho makini sana ni kuhusiana na taarifa au habari zozote unazoweza kuzisikia kuhusiana na mambo yote ya imani, kwa sababu kwa mwanadamu au raia wa ufalme, nguvu yake au uwezo wake unategemea sana na taarifa anazozisikia. Watoto wa serikali ya mbinguni au raia wa ufalme wamedisainiwa kusikia habari za ufalme wao. Kinyume na elimu ya ufalme, hutaweza kuweza kupata power ya kuweza kudhibiti dunia na kufanya vitu vya kipekee sana duniani, kwa sababu elimu ya ufalme ndio mpango wa serikali ya mbinguni na ndio kusudi hasa la mfalme wa mbinguni kwa ajili ya watoto wake hapa duniani kuitawala dunia. Kwa hiyo kuwa makini sana. Unaweza ukasikia habari fulani ikajaa uongo mdogo sana, lakini bado ikakuathiri kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo nakushauri sana kuwa makini sana na mafundisho ya dini na madhehebu, kwa sababu pamoja yanamtaja Yesu, pamoja yanataja vitu vyote, lakini hayana mtiririko sahihi wa elimu ile ya kuweza kukupa maisha. Utajikuta unajichanganyikiwa na kupoteza kabisa mwelekeo. Kwa hiyo kuwa makini sana. Ndio maana Mfalme Yesu baba yetu alipokuwa duniani miaka 2000 iliyopita aliwaonya wanafunzi wake, akawaambia, kuweni makini sana na chachu za Mafarisayo na Masadukayo. Watu wote wa dini wana chachu, wana amila fulani ambayo inaweza ikaharibu maisha yako yote, kwa sababu wao hawana taarifa sahihi, yani ile kweli. Wamekurupukia hiki kitu lakini hawajapewa ile taarifa sahihi, hawana ujuzi wa ile kweli. Kwa hiyo lazima uwe makini ili uweze basi kupata maisha yenye utukufu, maisha yenye ujazo ule timilifu ambao ulikusudiwa kama mtoto wa serikali ya mbinguni ambao umekusudiwa kwa ajili ya kuweza kuitawala dunia. Sasa kwa kuendeleza tu kwamba nilifafanua kwa upana katika sehemu ya 13 na leo tupo sehemu ya 14 kwamba Mfalme Yesu amekuwa akihubiri habari njema ya ufalme wake. Mfalme Yesu hajahubiri jina lake, hajahubiri mafanikio, hajahubiri utajiri, wala hajahubiri tuseme zile kazi zenye uweza za nguvu, yale miujiza ambayo tunaita. Hajahubiri kazi ya msalaba. Yeye alichokuwa anahubiri habari za nchi yake, kwa sababu maisha yako kwenye nchi. Mpango wake ni kuona watoto wake wote wanaitikia kwa habari ya ufalme wake, alafu wanaingia kwa ajili ya kuweza kurudi katika ile mtazamo wa ufalme na kuweza kuidhibiti na kuitawala dunia, kwa sababu hili ndio koloni pekee ambalo watoto wa serikali ya mbinguni wali designiwa, walikusudiwa kwa ajili ya kulitawala na kuleta maisha yenye tija. Kwa hilo ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo Mfalme Yesu hakuwahi kuhubiri miujiza. Ndio maana ukimsikia mtu anataja habari za miujiza, anataja matendo aliyofanya Mfalme Yesu, anataja miujiza, anahubiri habari za jina la Yesu, hiyo sio habari njema ya ufalme. Yeye mwenyewe hakuhubiri jina lake wala miujiza wala chochote, alihubiri habari za nchi yake, kwa sababu alitaka watu waingie kwenye nchi, manake ndani ya nchi ndio watu wanapata maisha. Yeye mwenyewe alijiita kama mlango, alijiita kama njia ya kuingilia kwenye nchi yake. Anataka watu waingie kwenye nchi. Wakiingia ndani ya nchi ya ule ufalme ndio wanaweza kuona ule utukufu na uweza wa mfalme, kwa sababu ukiwa ndani ya ufalme, namna maisha yanavyo utakavyoyapata ndani ya ufalme, ile utimilifu, ujazo wa maisha, utele wa maisha, utaweza kujua kabisa hakika huyu ni mfalme mkubwa sana. Lakini hakuhubiri habari za watu kumfuata yeye, hapana. Yeye alihubiri watu waingie ndani ya ufalme, kwa sababu kumfuata yeye hakuwezi kukupa maisha, ila ukiingia ndani ya nchi yake ndio unakuwa umemfuata yeye sawa sawa na zile mipango aliyokusudia ufalme wake. Hilo ni muhimu sana kulielewa. Sasa ndio maana hakuwahi kusitisha kuhubiri habari njema ya ufalme. Kila kona, injili zote zile, Mathayo, Yohana, Luka, Marko, zote zimezungumzia habari, anafundisha, anautangaza ufalme wake. Ndio kila kona anasema ufalme, anafafanua nchi, anataja ufalme. Na ndio maana hata baada ya kuingia pale msalabani na kulipa gharama kosa la uhaini, alipofufuka hakubadilisha message, alinyoka, alibaki na message ya habari ya ufalme. Unaweza kuona katika Matendo 1:3 anasema baada ya mateso yake na kufufuka alijionyesha kwao na kuwathibitishia kwa njia nyingi kwamba yeye yu hai. Katika muda wa siku 40, katika muda wa siku 40 baada ya kufufuka kwake, akiwatokea na kunena kuhusu ufalme wa Elohim. Unaweza kuona amefufuka, mwanamume ana focus na kila alichoanza nacho, na amefufuka, bado anakomaa na kutangaza habari za ufalme wake. Manake ingekuwa mtu mwingine angeweza kuanza kufundisha habari ya kile kilichomtokea msalabani, namna mateso aliyopata, alivyofufuka. Yeye hakugusa iko kitu. Yeye alikuwa anakomaa kwa habari ya ufalme wake, na lengo hasa ili mitume au wanafunzi wake wasije wakapoteza focus. Ili kutopoteza focus, hakufundisha kitu kingine, alifundisha habari za ufalme. Tangia anaanza, Yohana Mbatizaji anatengeneza mazingira, anatengeneza njia, walihubiri ufalme, waliutangaza ufalme. Ye mwenyewe anautangaza ufalme maisha yake yote mpaka anakwenda msalabani. Mfalme Yesu anatangaza ufalme mpaka anakufa, anafufuka. Siku 40 baada ya kufufuka anafundisha habari za ufalme. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba hiki ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo dini na madhehebu mengi wanafundisha habari nyingine, habari njema ya ufalme ndiyo msingi na ndiyo hasa mpango wa serikali ya mbinguni. Sasa na hata pia mitume wake baada ya mfalme Yesu kuondoka waliendeleza tena kufundisha habari njema ya ufalme. Sasa nitakuthibitishia baada ya kufundisha hiki ambacho nimekusudia leo, angalau tukigusie. Na baada ya mfalme Yesu kufundisha habari njema ya ufalme, tunaona mwisho kabisa anaingia msalabani kwa ajili ya kulipa gharama ya kosa la uhaini. Kama nilivyokwisha kusema kabisa, katika mchakato mzima wa kurejesha ufalme ulijumlisha mambo mawili. Ya kwanza, kubadili watu mind zao, mtazamo wao, na hii ilifanyika baada ya kuwaambia watu kubadilisha mtazamo na kufundisha habari njema za ufalme. Baada ya watu kuelewa ufalme, mind zao zimechange, ndipo akaingia kwa ajili ya kulipa gharama ya kosa lile aliyofanya Adamu, kosa la uhaini, akalipa gharama pale msalabani. Kwa hiyo leo naomba kabla sijafundisha habari njema ufalme baada ya mfalme Yesu kufufuka au kuondoka hapa duniani, naomba nigusie kwanza tukio hili muhimu sana kuhusiana na gharama ya kosa la uhaini, kazi ile ya msalaba iliyofanyika. Nataka ni kufunulie vitu ambavyo hujawahi kuvisikia tangu ambao umeingia duniani. Hutakaa kuvisikia popote, kwa sababu huu ni ufunuo ambao mzee ameamua kufunua katika nyakati hizi, katika kuweza kuipamba hii habari yake njema ya ufalme. Sasa ili kuweza kufahamu kwa upana kazi ya msalaba au kazi ya kurejesha ufalme pale msalabani, kuna kanuni zifuatazo, naomba please kama wale mnaoandika utaandika. Namba moja, cha kuelewa kwanza, kosa ambalo lilikuwa linamkabili Adamu pamoja na uzao wote wa Adam au wanadamu wote ambao wale raia wa ufalme hapa duniani, kosa lililokabili ni kosa kisheria linaitwa kosa la uhaini, ili kwa Kiingereza tunaita treason. Na kosa la uhaini ni kosa gani? Hili ni kosa la jinai ambalo msingi wake ni kuisaliti serikali au nchi. Unapoisaliti nchi hasa ikapelekea nchi hiyo kupinduliwa, hilo linaitwa kosa la uhaini, na adhabu ya kosa hilo mara zote ni kifo, unanyongwa kwa sababu Haustahili kuwepo kwenye nchi hiyo, maana umekuwa msaliti. Kwa hiyo hili ni kosa la kisheria kabisa, na uhaini pia ni kosa pia linaloweza kujumlisha pia pale mtu anaposhiriki kutaka kumuua mtawala wa nchi, nalo pia inajumlisha kama kosa la uhaini, treason. Yote hiyo adhabu yake ni kunyongwa. Sasa Adamu na Hawa walimpa nafasi mfalme, walimpa nafasi shetani, na walipompa nafasi akatumia ile nafasi shetani kwa ajili ya kupindua ufalme wa mbinguni hapa duniani kwenye koloni lake. Moja kwa moja Adamu na Hawa wakajikuta kwamba wao kama watawala waliopewa mamlaka ya kulitawala dunia wakapinduliwa. Kwa hiyo kwa sababu walimpa nafasi, moja kwa moja nao wakajumlishwa katika lile kosa la uhaini. Kwa hiyo wameuza nchi, adhabu yao ilikuwa ni kifo au mauti. Kwa hiyo walitakiwa kunyongwa. Sasa kanuni ya pili au kitu cha pili cha msingi cha kuelewa pia, lazima tuelewe huyu mauti ni nani. Mauti watu wengi hawaelewi. Huyu ni askari aliyeumbwa na mfalme wa mbinguni kwa ajili ya kushughulika na waasi wote wanaokwenda kinyume na serikali ya mfalme Yahweh Elohim. Huyu Maveth ni aliumbwa kama askari, na mauti kwa lugha ya asili ya Kiebrania tunaita Maveth au Mavet, na lugha ya Kigiriki wanaita Thanatos. Huyu ni askari maalum ambaye aliumbwa na mfalme Yahweh Elohim kwa kusudi la kuweza kushughulika na waasi wote wa serikali wanaokwenda kinyume na serikali ya mfalme Yahweh Elohim. Na ndio maana Adam, mfalme Adam kabla akiwa amepewa mamlaka ya kuitawala dunia kama mtawala wa kifalme, babake mfalme wa mbinguni alimuonya akamwambia usile matunda ya ujuzi wa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Yani maanake utakapokula maanake utakuwa umekiuka serikali. Alafu kuna askari anaitwa Maveth au mauti atakushambulia. Kwa hiyo unaweza kuona katika Mwanzo 2:16 hadi 17 inasema Yahweh Elohim akamwagiza huyo Adamu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, isipokuwa matunda ya mti wa maarifa ya mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika kabisa utakufa. Unaweza kuona anamuonya, anaambia kuna askari nimemtenga, yeye anashughulika na waasi wote wanaokwenda kinyume na serikali ya ufalme wetu. Kwa akamwambia, mwanangu Adamu, usile matunda yako, kwa sababu siku utakapokwenda kinyume huyu askari atakushughulikia. Kwa hiyo kanuni pia ya tatu ya msingi ya kuelewa kazi ya msalaba ni kwamba mfalme Adamu na Malkia Hawa waliposhawishiwa kwenda kinyume na serikali ya baba yao mfalme yao Elohim na kula matunda ya mti wa wenye maarifa ya mema na mabaya, wakaingia kwenye kosa la jinai linaloitwa kitaalamu treason au uhaini. Na kosa hili moja kwa moja adhabu yake ni kunyongwa, maanake mauti. Yule Maveth askari anakuja anakukamata anakutoa kwamba wewe haustahili kukaa katika eneo ambalo uliodesainiwa kukaa, kwa sababu hauko hapo kisheria, kwa sababu umekiuka. Kwa hiyo anakuchukua anakutenganisha kati ya huu mwili unaitwa basal Kiebrania, anakutenganisha na renefesh, hii nafsi. Kwa unatolewa ile nafsi inapelekwa kwenye selo. Kwa jamii ya watu kwa jamii ya Adam, wanadamu walikuwa wanapelekwa kwenye sehemu maalum inaitwa kwenye selo maalum, nafsi zao zinapelekwa kwenye selo maalum wakati wanasubiria baada ya hukumu ili wapelekwe gerezani moja kwa moja kuhukumiwa. Kwa hiyo hii mwili unaachwa duniani, wanatolewa kwa sababu wamekwenda kinyume na kanuni, wao wamefanya kosa la uhaini, wananyongwa. Sasa Adamu na Hawa baada ya kukosea au kufanya kosa hili wakaingia kwenye adhabu ya kunyongwa na askari aitwaye mauti, Maveth. Kwa hiyo askari akawa anakamata wenye mwili wote na kuwatenganisha kati ya basal mwili pamoja na nafsi yao lenefesh. Mwili unaachwa alafu nafsi inapelekwa kwenye selo, kwa maana kwamba wamekosa uhalali kisheria wa kutawala kama watawala, maana wamekosea serikali ya mbinguni. Kwa hiyo askari aliyeumbwa na mfalme wa mbinguni akawa anakamata watoto wa Yahweh Elohim kwa sababu wamekosa kisheria. Unaweza kuona jinsi gani mfalme wa mbinguni alivyo mwenye haki kabisa, anasimama kwenye haki. Na kanuni ya tano ya msingi ya kuelewa kazi ya msalaba ni lazima kuelewa askari huyu anaitwa Mavet Kiebrania na Kigreek wametumia neno Thanatos, na selo ambayo imedisainiwa kwa ajili ya kuwapeleka jamii yote ya wanadamu wanaokamatwa na huyu askari Maveth au Thanatos, mauti, Walikuwa wanapelekwa kwenye sela ambayo Kigiriki inaitwa Hades na kwenye Waebrania wanaita Sheol. Kwa hiyo na jamii yote ya Adamu wanapelekwa kwenye hii selo kwanza, kabla ya hukumu uweze kupelekwa gerezani, unapelekwa kwanza selo, maabusu, mpaka mchakato wa kisheria utakapofanyika ndio utapelekwa sasa gerezani moja kwa moja kufungwa na kunyongwa kabisa huko. Sasa kwa Adam, jamii ya Adam wote kwanza wakiwa wanasubiria utimilifu wa nyakati, walikuwa wanapelekwa kwenye gereza. Askari wanabenya anawapeleka kwenye gereza, Kigiriki linaitwa Hades na Kiebrania linaitwa Sheol. Na hili ni gereza. Wengi kwenye chama cha Biblia wametafsiri neno kama kuzimu, lakini ni eneo ambalo liko katikati ya dunia kwenye koa pale. Lilidesainiwa kwa ile eneo ambalo wote walikuwa wanapigwa, wanakamatwa na askari, huyo anapelekwa katikati ya dunia. Kuna eneo maalum limetengwa linaitwa Sheol au Hades. Ile eneo kule kuna moto, kuna mateso ya kila namna ya awali, lakini na kuna moto pia, na unaendeshwa kwa madini ya salfa. Wametumia neno kiberiti, sio kiberiti, ni salfa, madini ya salfa. Madini yana asili ya kunuka, lakini pia yanaunguza kama mpira. Kwa hiyo wote wao walikuwa wanakamatwa, nafsi zinapelekwa kule kwa ajili ya kwenye selo, kwa sababu wao ni wahalifu, na wakisubiria sasa baada ya hukumu wanapelekwa gerezani milele, ambao gereza hilo linaitwa Limnitompurus, au wametumia neno kama ziwa la moto. Ili ziwa la moto au lake of fire, Limnitopurus ki Greek, ni eneo maalum limetengwa kwa ajili ya shetani pamoja na malaika zake. Hao nao pia walishiriki kosa la uhaini baada ya kutaka kupindua serikali ya mbinguni. Kwa wamehukumiwa milele, kwa hiyo wao watapelekwa katika hili ziwa, na mpaka sasa hivi hili ziwa halina kiumbe yote, ila linasubiria utimilifu wa nyakati ndio wataanza kuwekwa kule. Lakini saizi walio hasi wote wa jamii ya Adamu wako kule kwenye selo inaitwa Hades au Sheol. Sasa lazima kutofautisha kati ya neno kaburi. Kaburi na kule selo au kuzimu ni tofauti. Kaburi wenzetu wa Greek wanaita ni Tafos au Tafou, lakini Waibrania wanaita Keburata. Lakini kule katikati kwenye selo yenyewe ambayo watu wote wale waliokamatwa kwa ajili ya kosa la uhaini, wakati wanasubiria kuhukumiwa walikuwa wanapelekwa sehemu inaitwa Sheol Kiebrania na Kigreek inaitwa Hades. Ni eneo ambalo liko katikati ya dunia, limedesainiwa kwa huko ndio wanapelekwa kwa ajili ya kuwekwa selo wakati wakisubiria hukumu ya mwisho na kupelekwa katika Limnitopurus au ziwa la moto ambalo aliwekewa shetani, maana naye pia shetani amefanya kosa la uhaini kwa sababu alitaka kupindua serikali ya mbinguni. Kwa hiyo Adamu naye akasababishiwa tena kosa hili. Kwa hiyo unaweza kuona hapo. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana kuelewa hizo concept. Lakini dhana nyingine ya msingi namba 6 ni lazima kuelewa kabisa baada ya Adamu kupinduliwa, maanake shetani ndio akaingia kwenye kuweza kuitawala dunia. Wakati huo pamoja naye ana kosa la uhaini, anasubiria wakati ufike atupwe katika Limnitopuros au ziwa la moto. Lakini pia alipompindua Adamu, kwa hiyo akapata nafasi na mapepo wote wakapata nafasi ya kuitawala dunia. Kwa hiyo ikawa chini ya utawala, dunia ikawa chini ya utawala wa shetani kama koloni ambayo ilidesainiwa kwa ajili ya watoto wa Yahweh Elohim, jamii ya Adamu. Na wakati huo kwa sababu askari Maveth au Thanatos, naita mauti, alikuwa ameanza kufanya kazi kisheria kuwachukua watoto wote jamii ya Adam kwa ajili ya kuwapeleka kule selo, anawatoa duniani. Na shetani ikabidi akafanya akawa karibu sasa na huyu askari kwa sababu mpango wake umekamilika. Kwa hiyo yeye anataka kuitawala dunia na anapenda hawa watoto wanaokaa dunia wawe na hofu ya huyu askari, kwa sababu mara zote watu hawana hofu na rais, hawana hofu na serikali, wana hofu na askari. Hata kwenye nchi zetu watu wanaogopa zaidi askari, kwa sababu askari ndio wanakupeleka kwenye eneo fulani. Ndio imedisainiwa hivi, na ndio maana hata watu wote wanaogopa mauti sana. Kuliko hawamogopi shetani wala, ila wanaogopa mauti, kwa sababu mauti ndio askari anakutoa anakupeleka kule. Ni dhana ambayo inaeleweka sana. Sasa shetani akawa anamtumia huyu askari ambaye ni askari alidesainiwa kwa ajili ya serikali ya mbinguni, lakini kwa sababu ameanza kuanza kuwatoa wale watoto wa serikali ya mbinguni na kuwapeleka selo kwa sababu wamekosa kisheria, naye pia shetani akaanza pia akashirikiana naye kufanya kazi. Ndio maana ukisoma ile Waibrania 2:14-15 inasema, basi Kwa kuwa watoto wana mwili, nasoma toleo la ufalme lina tafsiri nzuri. Basi kwa kuwa watoto wana mwili na wa nyama na damu, yeye pia alivaa mwili wa nyama na damu ili awe binadamu kama wao, ili awe binadamu kama wao, ili kwa kifo chake apate kumwangamiza huyo mwenye nguvu za mauti, yani Shetani, na kuwaweka huru wale waliokuwa utumwani maisha yao yote kwa sababu ya kuogopa mauti. Watoto wote duniani, jamii ya Adamu, walikuwa wanaogopa mauti, na hii mauti ilikuwa inawatisha kwa sababu shetani alikuwa shetani nguvu yake yeye ni anaitumia mauti kama nguvu, kwa sababu mauti inafanya kazi kisheria kama askari ya kuwatoa wale watoto. Kwa shetani alikuwa anawatisha watoto hawa jamii ya Adamu kwa ajili ya mauti inayowakamata na kuwapeleka kule. Kwa hiyo akawa anatumia advantage na hii ya kuwatisha. Ndio maana watu wote wakawa kama vile watumwa, watu wakaanza kukimbilia kwenye dini na madhehebu kuogopa ile hofu. Lakini leo nataka nikupe siri ambayo itakuweka huru kabisa juu ya hii, juu ya hao wote maadui ambao wamekuwa wakitesa. Kwa hiyo Mfalme Yesu akawa amekuja ili kwa ajili ya kuharibu ile nguvu ya mauti. Yaani amharibu yule mwenye nguvu ya mauti, ile kazi ya mauti inaharibiwa ili kuweza kuwaweka watoto huru warudi duniani kwa ajili ya kuendelea kuitawala dunia. Sasa dhana ya saba au kitu cha muhimu cha saba cha kuelewa kazi ya msalaba ni dhana muhimu ambazo unazotakiwa kuzielewa ni kama ifuatayo juu ya kile kilichofanyika msalabani, kazi ya kurejesha ufalme. Kuna concept ambayo watu wengi hawaelewi katika nchi za kifalme. Katika nchi za kifalme wenzetu zamani, nchi zote za kifalme, ufalme fulani unapopinduliwa, aidha nchi mama au nchi mtoto koloni, inapokuwa imepinduliwa, kinachofanyika ni kwamba pale ambapo serikali iliyopinduliwa au ule ufalme uliopinduliwa ukifanya bidii ya kurejesha ule ufalme, wanaporejesha ile nchi yao, kurejesha ardhi yao, ile kitaalamu kwenye nchi za kifalme inaitwa wokovu. Ni wokovu unahusisha nchi, yani ardhi imerejeshwa, nchi imerejeshwa. Kiebrania wanaita neno Yeshua, ndio maana likaja jina Yesu. Yeshua maanake ni wokovu, yani nchi, kurejeshwa kwa nchi, yani kuokolewa kwa nchi kunaitwa Yeshua. Wafalme wote wanafahamu tangu zamani, na Wagriki wanatumia neno sotelia. Kwa hiyo nchi inaporejeshwa ndio inatumia neno wokovu. Wokovu hauna mahusiano na mtu. Nitakupa utaalamu wa maneno haya, wamekosea kwenye hizi Biblia, wameyachanganya changanya maneno. Wokovu ni kwa nchi, inaitwa Yeshua au sotelia. Sasa ile nchi inaporejeshwa kwenye ufalme husika ndio inaitwa sotelia. Nchi imepata sotelia, imepata Yeshua, imepata wokovu. Na ndio maana mfalme Yesu naye akapata jina la kibinadamu Yeshua, kwa maana anakuja kurejesha tena ili koloni, hii dunia chini ya utawala wa watoto wake. Na kitu kingine, nchi inapokuwa imetekwa, pamoja na nchi kurejeshwa au kuokolewa nchi Yeshua au sotelia, pia kuna raia wa nchi wanaweza kuwa wametekwa nao kama mateka. Na kwenye nchi za kifalme raia wanapotekwa wanaitwa watumwa. Kwenye nchi za kidemokrasia watu wakitekwa katika nchi wanaitwa mateka wa nchi, lakini kwenye nchi za kifalme wanaitwa watumwa, wanakuwa watumwa wa nchi ile baada ya kutekwa. Kwa hiyo wale nchi ikirejeshwa, na wakati huo hawa walioiteka ile nchi wakawa wameshikilia wale raia husika, sasa lazima pafanyike malipo maalum ya kuweza kuwakomboa hawa watu. Ndio linakuja neno ukombozi. Kwa ukombozi unafanyika kwa watu raia waliotekwa katika nchi za kifalme, na wokovu unafanyika kwa nchi sotelia. Watu wa dini wamepotosha hivi vitu, na hata kwenye lipo tafsiri Biblia wamezipotosha kwa sababu hawaelewi concept za nchi za kifalme zinavyotenda kazi. Kwa hiyo hili ni muhimu sana kuelewa. Sasa ile hiyo nchi inaitwa Yeshua, wokovu au sotelia, lakini kumlipia gharama raia aliyekuwa mtumwa baada ya ile nchi kupinduliwa, yenyewe inaitwa Wagiriki wenzetu wanaita apolutrosis, lakini wenzetu wa Ibrania wanaita geula. Maanake redemption, una redeem, yani unamlipia mtu gharama ili kumrejesha kwao. Kwa hiyo inafanyika geula au apolutrosis inafanyika hivi. Kwa hiyo unaposema ukombozi ni kwa ajili ya watu, concept ya ufalme hiyo, maanake watu wanakombolewa, wanalipiwa gharama, wanakombolewa.
Lakini nchi inafanyiwa soteli au Yeshua ndio inafanyiwa wokovu, inaletwa kwenye nchi husika. Sasa kinachofanyika ni hivi katika kufanya hii ukombozi, hii aporotrosis pamoja na geula Kiebrania. Kama raia wa ufalme, raia wa nchi hiyo waliotekwa ni raia wa kawaida, sasa wanatakiwa walipiwe gharama. Kinachofanyika, ule ufalme husika watataka fidia ya gharama wanayohitaji. Aidha watataka fidia ya watu kadhaa, au watataka labda mali fulani au mali fulani. Wakishalipa zile mali, wale watu wanarudisha kwenye ule ufalme, raia wale. Lakini kama ikiwa labda ufalme huu una watumwa wamewateka watu kadhaa na watu kadhaa, mnabadilishana, yote hiyo inaitwa ni geula, ni ukombozi, kuna gharama inalipwa pale. Lakini tatizo linakuja katika nchi za kifalme, kama aliye baada ya kupinduliwa ile nchi, aliyekuwa mtumwa, aliyetekwa, ambaye anatakiwa kukombolewa, kufanyiwa geula au aporotrosis, ukombozi, kulipiwa gharama, ni mtoto wa mfalme. Hiyo kwa mfalme inakuwa ishi kubwa sana, kwa sababu thamani ya mtoto ndio thamani ya baba. Maanake kama baba ni mfalme na mtoto naye ni mfalme, kwa hiyo thamani yake inakuwa kubwa. Kwa hiyo hata kama ukimpa ufalme ule wafanyakazi au raia kadhaa, ukampa au mali, hawezi kukubali, kwa sababu thamani ya mtoto ni kama thamani ya baba. Kwa hiyo yule mfalme anatawala kwenye ile nchi, na huyu mtoto aliyokamatwa kama mtumwa, maanake ni kwamba hawa waliokamata hawatahitaji fidia nyingine zaidi ya baba, maana thamani ya mtoto ndio thamani ya baba, kwa sababu baba na mtoto ni thamani moja, wote ni wafalme. Kwa hiyo ni baba tu peke yake ndio anatakiwa kwenda kule kulipa gharama na kunyongwa kwa ajili ya huyu mtoto ili arudi kwa ajili ya kuendeleza ufalme. Ndio concept ya ufalme inavyotenda kazi. Nchi zote zamani walikuwa wanafanya hivyo. Kwa huyu baba akienda kwenye ule ufalme, baba anakubali kunyongwa kwa sababu ili mtoto arudi kwa ajili ya kuendeleza nini? Ule ufalme husika. Na ndicho ambacho baba yetu wa mbinguni kilichotokea kwake, kwa sababu watoto walivyopinduliwa, ufalme ulivyopinduliwa, kwa hiyo ilimlazimu mfalme baba yetu arejeshe kwanza hii dunia kwa watoto, inaitwa Soteria au Yeshua, akomboe ili dunia, alirejeshe kwa makoloni. Lakini ilitakiwa pia alipe gharama kwa ajili ya watoto, kwa sababu sisi hatukuwa watoto, sisi hatukuwa raia, tulikuwa ni watoto. Kwa hiyo thamani ya mtoto ni baba yake. Na ufalme wa giza ambao chini ya shetani kwa sababu walikuwa wanaelewa protokali za kifalme, walichodai kwa serikali ya mbinguni ni kwamba lazima baba aje alipe gharama. Yalikuwa ni makubaliano katika ulimwengu usioonekana, na ndio maana ilimlazimu baba mmoja aje kujitoa gharama, aje kufa kwa ajili ya watoto. Lakini shetani hakuelewa mpango wa serikali ya mbinguni ulikuwa nini. Kwa hiyo vitu vilivyohitajika kwa serikali ya mbinguni ili kukamilisha kazi yote ya kulipa gharama, cha kwanza walihitaji kuiokoa dunia kama koloni la kifalme, kulirejesha tena. Hiyo inaitwa Yeshua au Soteria, ili nchi linarejeshwa tena. Lakini cha pili, kuwakomboa watoto, inaitwa Geula au Aporotrosis. Biblia za Kiingereza, wenzetu wa Uingereza wengi wazungu wengi hawakukua katika msingi wa nchi za kifalme. Wengi sana, hasa wa Marekani hawakuwa katika nchi za kifalme. Ndio maana walipotafsiri Biblia walikuwa hawajali haya msingi wa haya maneno. Na ndio maana hata Warumi watu wengi waliotafsiri Biblia hawakujali, hawakuwa na ile concept ya nchi za kifalme. Ndio maana walikuwa wanachanganya maneno. Kwa mfano, ikitokea mtu amekuwa delivered, wao wanaandika neno ameokolewa. Mtu amekuwa salama, wanaandika neno kaokolewa. Kwa hiyo neno limetumika bila mpangilio. Lakini unapotaka kuiokoa nchi ndio inaitwa wokovu, inaitwa Yeshua au Soteria ya Kigiriki. Unapotaka wale watu waliokamatwa kuwakomboa, kuwalipia gharama, redemption, kuredeem, kuwanunua, kulipa gharama yao, ile inaitwa aporotrosis Kigiriki na Kiebrania inaitwa geula. Maana yake unalipa gharama kwa ajili ya watu. Kwa hiyo watu ndio wanaokombolewa, lakini nchi ndio inaookolewa. Hii ni concept muhimu sana katika nchi za kifalme. Nchi zote za zamani za kifalme walikuwa wanaelewa hivyo. Kwa hiyo ndio maana watu wa dini wamechanganya hii kitu. Kwa hiyo walichotakiwa kufanya serikali ya mbinguni, cha kwanza walihitaji kwanza kuiokoa hii dunia, kurejesha tena ili ardhi, hii nchi ambayo inaitwa Yeshua au Soteria. Lakini cha pili walihitaji kuwakomboa, kutoa gharama kwa ajili ya watoto wao. Kiebrania tunaita Geula au Kigiriki tunaita aporotrosis. Lakini cha msingi cha tatu, walihitajika pia kumuondolea haki askari anaitwa mauti, kumuondolea haki ya kiutendaji.
Askari anaitwa mauti pamoja na gereza linaloitwa Sheol au Kiebrania anaitwa Sheol au Hades Kigreek, wametafsiri kama kuzimu. Kwa nini walitakiwa kuweza kuwaondolea haki ya kiutendaji huyu askari? Huyu askari alikuwa amesharuhusiwa kisheria kukamata jamii yote ya Adam. Akikuta jamii ya Adamu wanatolewa, wanakamatwa, wanatenganishwa kati ya Basal pamoja na nafsi na Lenefs, wanapelekwa kule Selo, kwa sababu ndio Adamu alikuwa ameiamsha mauti, ili amemwamsha askari kutenda kazi kisheria kabisa. Sasa mfalme wa mbinguni alidesign kitu hiko kuja kumsitisha kisheria, kwa sababu ana mpango wa kuja kuileta dunia mpya. Kama Maveth askari hatasitishwa kisheria baada ya kulipa ile gharama, yeye kama hatasitishwa kisheria, askari huyo ataendelea na ile kanuni yake, kwa sababu lazima kwanza asitishwe kisheria ili baadaye hata dunia mpya itakapokuja huyu askari asiwepo tena, kwa sababu mfalme wa mbinguni ni mfalme wa haki. Kila kitu anakiamsha kwa haki na anakisitisha kwa haki. Kwa hiyo ina maana lazima kwanza katika kuweza kurejesha dunia kama koloni, tunaita Soteria, kufanya wokovu wa dunia Soteria au Yeshua, lakini pia kumkomboa, kumnunua mtoto wake, kulipa ile gharama, redemption, kuredeem something, kukilipia kitu ambacho tunaita geula au aporotosis Kigiriki. Lakini jambo la tatu la msingi, walipangwa kwanza kuweza kumuondolea haki ya kiutendaji huyu askari anaitwa Maveth au Thanatos, ili hata baadaye baada ya dunia hii kuja asiendelee kuwepo tena, ili asitishwe kisheria. Mfalme wa mbinguni ni mfalme wa haki, anatembea kwa kanuni, kwa sheria. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vitatu walihitaji kufanya. Sasa vilifanyikaje? Nitafafanua kimoja kimoja. Kilichofanyika kwanza, ufalme wa shetani ulidai kwamba ili kwa ajili ya kuweza kurejesha hii dunia chini ya ufalme wa mbinguni, lakini pia na kulipa gharama, kumkomboa au kufanya geula kwa ajili ya watoto wake, ufalme wa giza ulitaka baba ndio anapaswa kuja kufa kwa ajili ya mtoto. Lakini shetani wakati anaomba iko kitu hakujua kwamba alikuwa anaomba kitu ambacho kingeweza kumharibu maisha yake. Nitakufafanulia siri ambayo hukuwahi kuisikia maisha yako yote. Sasa ilikuwa hivi, yeye kwa kutaka fidia, kwa sababu ni kanuni katika nchi za kifalme, mtoto gharama yake ni lazima baba afe kwa ajili yake, kwa sababu gharama ya mtoto ni gharama ya baba. Ila akiwa kama amekosea raia, inaweza kalipwa mali zozote au akaletwa watumwa wengine. Inaangalia na umuhimu wa wao watu katika huo ufalme. Sasa kama ni mtoto ndio amekuwa mtumwa wa mateka, ni lazima ilipo gharama, baba ndio anapaswa, ndio thamani ya baba inapaswa kulipa kwa ajili ya mtoto. Sasa kilichofanyika, serikali ya mbinguni ilikubali makubaliano haya ya kumtoa baba aje kwa ajili ya kulipa gharama. Lakini shetani hakujua kwamba kwa kufanya hivyo alikuwa anakwenda kujiharibu yeye mwenyewe kwa sababu zifuatazo. Huyu askari anayekuja kumuua au kumkamata baba na kumpeleka kule selo milele, ni kwamba huyu askari aliumbwa na mfalme wa mbinguni. Kwa alimdesign huyu askari, kila anayemkamata na kumpeleka kule ni lazima awe na hatia kisheria. Na kama hana hatia kisheria, manake mauti pamoja na selo haiwezi kuwa na power dhidi yake. Shetani hakulijua hilo kitu. Kwa hiyo serikali ya mbinguni, hawa wenye nguvu watatu, baba zetu watatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, walikubali. Kwa hiyo mfalme Yesu akasema, mimi nitakwenda kama Yeshua kwenda kuikomboa nchi, lakini pia nitafanyika pia kwa ajili ya kama kuiokoa nchi, lakini nitafanyika pia kwa ajili ya geula au ukombozi kwa ajili ya watoto wetu. Mfalme Yesu akaja kuzaliwa mwili, akachukua asili ya ubinadamu. Hii kitaalamu tunaita hypostatic union. Katika hao watatu ni mmoja tu ambaye mwenye asili mbili ya ubinadamu pamoja na Elohim, lakini wa Baba na Roho Mtakatifu wao wana asili, wana nature moja. Mfalme Yesu alichukua nature mbili ambayo ingekuja kusaidia huko mbeleni kwa ajili ya kusimamia kukaa karibu na watoto katika dunia mpya. Anakuja physically bila kuwa na shida katika kusimamia watoto wake akitokea kule mbinguni, katika kusimamia watoto wake watakao kuja katika dunia mpya, au mzee akiwa katika mbingu mpya. Sasa wakati anaishi kama watoto wengine jamii ya Adamu, ikafika wakati sasa mauti akamaliza kazi ya kufundisha habari njema za ufalme, mauti ikabidi apelekwe, atolewe.
Wakati Warumi, tunafahamu kabisa Warumi wanamchukua mfalme Yesu na wanashtakiwa na hawa Wayahudi. Wayahudi of course sio kwamba walikuwa wanamshtaki, kulikuwa na ujanja. Nitakwambia nani aliyeshinikiza mashtaka yale. Mashtaka yale yalishinikizwa na mtu anaitwa Herod Antipas. Alikuwa anawashinikiza kina Kayafa ili waweze kumuondoa, kwa sababu alikuwa ni tishio kwa serikali ya Kirumi. Kwa hiyo akatolewa na Warumi akapelekwa pale msalabani, kwa sababu adhabu ya msalaba ni adhabu inayofanyika na serikali ya Kirumi, kwa sababu wao walikuwa ndio na serikali, walikuwa wanaongoza kiserikali kipindi kile. Kwa hiyo akapelekwa pale msalabani kwa ajili ya kunyongwa hadharani kwa sababu ya watoto wake. Anatolewa mtoto ili anatolewa baba ili watoto warudi kwa ajili ya kuendeleza ufalme. Kwa hiyo baba amekubali apotee milele, lakini kimsingi ni kwamba wao shetani hakujua kwa kufanya hivyo ilikuwa ni hatari. Sasa kilichofanyika wakati mauti imemkamata kwa sababu inakamata jamii ya Adamu na huyu mfalme wa mbinguni amevaa mwili, wakati mauti haikujua iko kitu wala selo haikujua, ilipomkamata mauti na kuweza kummenya, kumtenganisha kati ya mwili pamoja na nafsi yake. Kwa hiyo ikawa imempeleka kule Sheol, kule gerezani. Wakati inampeleka wao wakashtukia kwamba yule aliyompeleka alikuwa kisheria walishindwa kisheria kumhold, yani ile selo ile ya Sheol ilishindwa kumkamata mfalme Yesu, yani kumwacha kule akae wakati wote kama mhalifu. Na mauti baada ya kushindwa kumwajibisha kisheria, kwa sababu ile haki inagoma kwamba huyu anakosa, hapo hapo kuja kugundua, akagundua kumbe ni mtawala, ni yule aliyewaumba ambaye ni mfalme wa mbinguni aliyewaumba. Wakagundua kumbe wamekosea, wamempiga mtawala aliyeumba mbingu na dunia. Wao hawakujua, walijua wanampiga jamii ya Adam. Walipomuua yule mtawala na kumpeleka kule, kwa hiyo mauti ikawa ina na ile Sheol yao ile tunaita kuzimu kama gereza, wakaanza kupata shida kwa sababu wamefanya kosa la kumuua mtawala ambaye hawakujua kama ni yeye. Moja kwa moja mauti wakaanza kupata shida, wakaanza kulaumiana. Mauti ikaanza kutetemeka samani, pamoja na kule kuzimu chini ya ardhi kukaanza kutetemeka, kunaogopa. Ndio maana alipokata loto pale msalabani, nchi ikaanza kutetemeka. Gereza linaogopa kwamba limemleta mtawala ambaye hana hatia, kwa sababu wenyewe walidesainiwa wanatakiwa kushughulikia mtu mwenye kosa. Sasa mfalme shetani alipotaka Baba wa mbinguni aje kutulipia fidia kama watoto, hakujua kama yeye wakati anaiumba mauti pamoja na selo kuzimu, aliziumba ili kumshikilia mwenye hatia tu peke yake. Asiye na hatia hawezi kuwa na, hazina power dhidi yake. Kwa hiyo ikajikuta kwamba ile selo kuzimu haina nguvu ya kumshika na kumshikilia kama mwenye hatia, lakini pia na ile mauti ikajikuta kabisa haina power tena ya kuweza kumshikilia. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba yeye mfalme sasa Yesu kule chini kwenye gereza ndio akawa na power, kwa sababu mauti ikaingia kwenye kosa la uhaini. Ili kosa la uhaini liliingia kwa sababu wamempiga mtawala. Nilikwambia tafsiri ya uhaini manake unaposhiriki kumuua mtawala au mfalme au rais, manake ni kwamba ile ni kosa la uhaini, adhabu yake nao ni kifo. Lakini pia na mauti nayo ikaingia kwenye adhabu ya kumkamata mtawala, kumshikilia mtawala, na wote wawili wakaingia kwenye hatia ya kuingia kwenye kosa la uhaini. Ndio maana baadaye nazo zitakuja kukamata mauti na kuzimu, yani mauti pamoja Maveth pamoja na kuzimu, yani ile Sheol na au Hades zitakuja kutupwa katika ziwa la moto kwa sababu wameingia kwenye mtego wa kosa la uhaini. Na ilikuwa ni mpango wa serikali ya mbinguni. Wakati shetani ametaka fidia ya baba, baba alijua kabisa kwamba kwa kujitoa fidia angeweza kuja kuwategea mauti na kuzimu ili waweze kumkamata nao awasitishe kisheria ili wasiwepo tena. Maanake atakuwa amewarejeshea watoto ufalme. Baada ya kuwarejeshea watoto ufalme, maanake tayari shetani yupo kwenye kosa la uhaini, atatupwa ziwa la moto. Mauti na kuzimu nao pia zimefanya kosa kisheria bila wao kujua kumkamata mtawala, kwa sababu walikuwa wanajua wanakamata mwenye mwili mwenye kosa, kumbe wamemkamata mfalme ambaye ameumba mbingu na nchi, nao pia wakaingia kwenye kosa la uhaini, na kule walishindwa kumshikilia kwa sababu ya ile power alionayo ya haki, kwa sababu hakufanya kosa. Kwa hiyo ndio maana unaona mauti na kuzimu zikaanza kutetemeka, na ndio maana pale baada alipokata roho tu, yes, alipokata roho tu, umeona tunaweza kuona jinsi gani kuzimu ardhi ikaanza kutetemeka kule, wanaanza kutetemeka, wanaogopa walichokifanya, tayari wameingia kwenye mtego pale pale pale, wakawa wamesitishwa kisheria. Mauti na kuzimu zimesitishwa kisheria kuweza kutenda kazi duniani. Kwa ulikuwa ni mpango ambao ulikuwa ni mpango ambao ulileta triple impact, shetani hakujua.
Kwa hiyo pale pale mfalme Yesu akiwa sasa yeye tayari mauti haina power tena, kwa sababu imefanya kosa la uhaini hapo hapo, lakini pia kuzimu ambayo Sheol nao imefanya kosa la uhaini kwa kumkamata mtawala. Kwa hiyo zikaingia kwenye kosa. Unapoingia kwenye kosa pale pale unakosa power kisheria. Yeye sasa kwa sababu ni mwenye haki kule, ndio akaanza kutawala kule, ndio akaanza kuanza sasa kutoa watoto wake, yeye ndio akawa ameitawala kule. Cha kwanza alichofanya, kwanza kabla hapo ukisoma hii Mathayo 27 mstari inasema, basi yule jemedali na wale waliokuwa pamoja naye waliomlinda Yesu walipoona lile tetemeko la ardhi na yale yote yaliyotokea, wakaogopa, wakasema hakika huyu alikuwa mwana wa Elohim. Lakini Mathayo 27:50-51 inasema Yesu alipolia tena kwa sauti kuu akakata roho. Wakati huo huo pazia la hekalu likachanika vipande viwili kuanzia juu hadi chini, dunia ikatetemeka na miamba ikapasuka. Kilichopasuka pale ni kwamba ile kuzimu ilikuja kugundua kwamba kumbe ilifanya kosa la kumpokea mtawala aliyeumba mbingu na nchi. Wao hawakujua, wala kuzimu selo ikaanza kumlaumu Maveth, mauti umefanya kosa gani la kumleta mtawala kama huyu? Anasema mimi sikujua kwa sababu nilipewa agizo la kupiga wote wenye mwili. Pale pale ile kutetemeka, kuzimu inatetemeka kwa sababu inaogopa kosa alilofanya. Kwa hiyo pale pale wakaingiziwa kosa la uhaini. Tayari mzee alikuwa ametatua tatizo la kuweza kuwasitisha kisheria kuzimu na mauti tayari. Maana shetani amesitishwa kwa kosa la uhaini tayari kwa sababu ya kutaka kupindua serikali ya mbinguni. Mauti na kuzimu tayari zimesitishwa, kwa hiyo hazina power tena. Na pale pale alichofanya mfalme Yesu kule chini, kitu cha kwanza akiwa kule chini sasa kwenye selo, maanake ilitakiwa mauti mkamate mpeleke selo. Akiwa kule chini kwenye selo, cha kwanza alichukua funguo za mauti na kuzimu, maanake tayari ana power kuliko kitu kingine. Wote waliobaki wana makosa. Shetani alimtumia mauti kwa sababu alikuwa na power ya kisheria kufanya kazi. Saizi amevunjwa ile power yake kwa sababu ya kosa naye la uhaini la kuweza kumpiga mtawala bila mwenyewe kujua mtawala ambaye asiye na kosa. Kwa hiyo Ufunuo 1:8 inasema mimi yeye aliye hai, mimi ni yeye aliye hai, niliyekuwa nimekufa na tazama ni hai milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Unaona mfalme Yesu kule akaanza kuchukua, cha kwanza alichukua zile funguo sasa za mauti na kuzimu, kwa sababu tayari yeye alikuwa na power kwa wakati ule. Ndani ya siku tatu kabla hajafufuka alikuwa anaendelea kufanya balaa lisilo la kawaida kule chini selo. Tayari ameshika mamlaka, kwa sababu ilikuwa ni mtego ambao mbingu ilipanga, shetani hakujua. Lakini wakati juu wanaona mwili wake. Lakini cha pili cha msingi, alitaka kutangaza ushindi dhidi ya watu wa kipindi cha Nuhu. Hapa kwenye Biblia za chama cha Biblia pamoja na Biblia za Kiingereza wamepotosha, za Kiingereza wametafsiri vizuri kidogo, lakini chama cha Biblia walikopotosha. Cha pili kule kuzimu alitaka kutangaza ushindi dhidi ya kipindi cha Nuhu. Kwa nini ilikuwa atangaze ushindi kipindi cha watu wa Nuhu? Waraka kwanza Petro 3:18-20, chama cha Biblia wanasema hivi, katika hiyo roho akashukia zile roho zilizokuwa kifungoni. Aliposhuka kifungoni akasema akawahubiria. Hili ni kosa la tafsiri. Hakwenda kule kuwahubiria wale tena alikuwa wahubiria sio watu, alikuwa anahubiria wale watu waliokuwa wameasi kipindi cha Nuhu. Ilikuwa ni concept nzito kidogo. Sikiliza toleo la Falme linavyosema na tafsiri nzuri, na nitakufafanulia kwa nini alienda kufanya tamko lile. Pale sio alienda kuwahubiria, ila alikwenda kutoa tamko kwa kizazi kile kilichoasi kipindi cha Nuhu. Nitakufafanulia kwa nini alikwenda kutoa tamko. Waraka wa kwanza Petro 3:18-20 katika toleo la Falme inasema, kwa kuwa Kristo naye aliteswa mara moja tu, mwenye haki kwa ajili ya wasio na haki, ili awalete ninyi kwa Elohim. Mwili wake akauawa, sikiliza hapa, lakini nafsi yake ilikuwa hai, ambayo kwa nafsi hiyo hiyo alikwenda na kutoa tamko. Alikwenda na kutoa tamko, sio kuhubiri. Alikwenda na kutoa tamko kwa roho ambazo mpaka sasa zipo kifungoni. Zile roho sio kwamba zilikuwa kifungoni, ziko kifungoni mpaka sasa. Petro anasema ziko kifungoni. Anasema roho hizo ambazo zamani hazikutii wakati ule wa uvumilivu wa Elohim ulipokuwa ukingoja katika siku za Nuhu, wakati wa kujenga safina, ambao watu wachache tu, yani watu wanane waliosalimika wasiangamie na gharima. Unaweza kuona. Kwa hiyo alikwenda kutoa tamko, wakati anachukua funguo akatoa pia tamko kipindi kile cha kizazi cha watu waliokuwa kule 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 kuzima, ambao ni selo, wakati walikuwa wanasubiri, ambao watu hawa waliasi kipindi cha Nuhu. Ni watu gani hawa? Nitakufafanulia. Sasa Biblia ya Kiingereza imezungumza vizuri pia, chama na New American Standard Bible imesema, waraka kwanza Petro 3:19 amesema, in which also he went And made proclamation to spirits now in prison. Alienda kutoa tamko, proclamation, kwa roho ambazo mpaka sasa hivi ziko kifungoni. Petro anasema mpaka sasa hivi ziko kifungoni. Hawa ni watu gani hizi roho ambazo alikwenda kuweza kuzitolea tamko? Ni kwamba hawa kipindi kile wakati Adamu alipopoteza ufalme na akaambiwa kabisa kwamba yule Hawa akaja kuambiwa kabisa ni utazaa, unasema hivi, nimeweka uadui kati yako na huyo mwanamke na uzao wake na uzao wake. Mtoto wa kiume, imetumika neno, atakuponda kichwa. Shetani alijua kabisa kwamba uzao huu utatoka kwa mwanamke, ndio maana aliamua kulala. Mapepo yalijipanga duniani kwa sababu alikuwa anataka dunia, yakalala na wanawake wote kwa ajili ya kuchafua ile mbegu ya mwanamke ili isije ikamtoa yule mwanamume ambaye angekuja kuja kurejesha ufalme hii ambayo Yesu Kristo. Kwa sababu alijua huyu uzao utatokea kwa mwanamume, kwa mwanamke, mwanamume hata husika mbegu yake. Kwa walichofanya ili kublock ule unabii, wakaamua kulala na wanawake wote, yale majitu manefili yakaamua kulala, mapepo yakaanza kulala, yakatoa watu ili kublock ile kuweza kuchafua ile damu ya mwanamke ambayo ingekuja kumtoa hii Masihi. Sasa kilichofanyika, mfalme wa mbinguni akaamua kuitunza ile familia ya Nuhu ambaye ndio ilitokea kwa Hawa aliyetokea unabii, ili ije baadaye kuja kuzaliwa Masihi baadaye, na kweli ilikuja kuja kuletwa tena, ilikuja kutunzwa na baada ile gharika, na wakaja kuweza baada ya miaka baadaye ndio wakaja kutoka Masihi kupitia uzao mwanamke. Kwa hiyo walichofanya, wakitaka kuzuia ule mpango wa serikali ya mbinguni, kizazi kile walitaka kuzuia ule mpango wa serikali ya mbinguni wa kuja kumleta Masihi kupitia huyo mwanamke. Kwa hiyo ndio maana utakuta wakalala na wanawake wote, wanawake wote walichafuliwa isipokuwa familia ya Nuhu. Kwa hiyo kile kitendo kilikuwa kama vile ni mpango wa serikali ya giza wakishirikiana na wanadamu. Kwa hiyo wale watu saizi wako kule, ndio mfalme Yesu alipotoka akatoa tamko kwamba nyinyi kizazi mlikubaliana kwa ajili ya kublock ili mimi nisije kuzaliwa kwa kushirikiana na mashetani kulala na wanawake ili nisije sasa unaona nimekuja sasa na nimesharejesha ufalme. Kwa alikwenda kutoa tamko la kiushindi kama mfalme kwamba kile mlicho plan katika kipindi cha Nuhu sasa hakikufanikiwa, sasa nimekuja tena, nimekuja kuzaliwa kwa ajili ya kuja kurejesha ufalme. Ndio maana inasema kabisa he made proclamation to the spirits now in prison, wale watu ambao wasiotii kipindi kile cha Nuhu. Ndivyo hasa alipokusudiwa hii. Kwa hiyo unaweza kuona kitu cha pili ambacho alichokufanya ni kutoa tamko, lakini kitu cha tatu alichofanya ni kuwafungua watoto wake wote waliofungwa kule. Maanake tangia kipindi cha Adamu aupoteze ufalme mpaka kuja mfalme Yesu kulipa gharama, watoto wote wanadamu wote walikuwa wanakuwa selo kule. Hata wale raia wa ufalme walikuwa nao pia wanakwenda kule. Hakuna hata mmoja alikuwa anakwenda mbinguni. Ukisikia habari ya tajiri na Lazaro, si kamuona kapelekwa kule, ile ni concept ya kuonyesha kwamba Ibrahim yeye ni wa mbinguni, lakini kwa kipindi baada ya kupoteza Adamu ufalme, watoto wote wa serikali ya mbinguni wote pamoja na jamii watoto wasio watoto wote walikuwa wanafungwa kule, kwa sababu walikuwa hawana uhalali kisheria wa kurudi kule makao makuu, kwa sababu tayari Adamu alikwisha kupoteza ufalme. Kwa hiyo ilitakiwa mpaka baba yao aje kufix, kulitatua tatizo la kisheria, kulipa gharama, ndio wapelekwe kule makao makuu, wakati wanasubiria nyakati, utimilifu wa nyakati, baadaye waje pia Injili ihubiriwe, uje pia miaka 7 ya harusi ya mwanakondoo, baadaye kuja utawala mpya na baadaye dunia mpya, ile miaka 1000 ya utawala, alafu baadaye dunia mpya. Kwa hiyo wote walikuwa wanakwenda kule, walikuwa wanafungwa, kina Ibrahim, kina Isaka, Yakobo, wote walikuwa wako kule kwa sababu walisubiria mpaka baba yao aje kulitatua tatizo lile ndio waweze kutolewa kule. Kwa hiyo unaweza kuona alikuja kuwatoa, na ndio maana unaweza kuona baada ya mfalme Yesu katiba inasema Mathayo 27:50-53, wakati huo huo pazia la hekalu lilipochanika vipande viwili kuanzia juu hadi chini, dunia ikatetemeka na miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka na miili ya watakatifu walikuwa wamekufa ikafufuka. Wakatoka makaburini, na baada ya Yesu kufufuka waliingia kwenye mji mtakatifu na kuwatokea watu wengi. Unaweza kuona Mfalme Yesu wakati yuko ndani ya siku tatu kule alifanya matukio ya kutisha. Cha kwanza alichukua funguo akatoa tamko, lakini cha tatu alikuwa anawafungua watoto wake wote, kina Ibrahim, kina Isaka, kina Yakobo, wote walikuwa wanatolewa kule gerezani kwa sababu tayari amelipa gharama, watoto wake wanatakiwa kutoka sasa, na ndio maana wakafufuka, na kweli miili ya watakatifu wengi ikatoka, na wengi walikuwa asili pale wakatoka, na alipofufuka wale watu wakaanza kuwatokea watu wengi sana, walikuwa wanatoka wanaingia kwenye nyumba za watu, wanasalimiana kabisa. Hii ni ufalme kudhihirisha mamlaka ya serikali ya mbinguni. Walikuwa wanafika wanakula chakula kabisa, wanawatokea watu, Na baada ya Yesu kufufuka ndio wakaanza wakatoka, Bwana Yesu akaja nao, wakawa wanakwenda kutembelea kuonyesha ushahidi kwamba serikali ya mbinguni imekwisha watoa watoto wao. Sasa watoto wamerudi kwenye utawala wao kama kawaida. Kwa hiyo unaweza kuona kitu hiko kilichofanyika ni cha msingi sana na ni kiko halisi kabisa. Wale watu watakatifu wote wakatoka, kina Ibrahim, kina Isaka, Yakobo wakatolewa kule sasa ili kwa ajili ya kupelekwa makao makuu wasubirie mpaka utimilifu wa nyakati, ratiba zinazoendelea mbeleni. Kwa hiyo wakawatokea kwa ushahidi kabisa, kina Ibrahim walitoka, na ndio maana Yusufu aling'ang'ana sana, alimwambia Musa, siku utakapotoka Misri tafadhali usiache mifupa yangu, kwa sababu alipata unabii, alijua kabisa kwa Roho Mtakatifu kwamba miaka inakuja atakuja Masia, atakuja Yeshua, atakuja kuja kulipa gharama na kututoa kule tulikopo, kule Selo. Tukitoka maanake tutatoka live duniani kwenye mji mtakatifu Yerusalemu. Kwa hiyo ndio maana Yusufu alisisitiza sana, ndio maana wote walikuwa wanazikwa pale, Yerusalemu Makpela, ili kuja tukio lile lije kuwa la wepesi. Na ndio maana Yusufu kama angebaki Misri tukio lile lingemkosa. Kwa hiyo ilitakiwa afufukie pale pale Yerusalemu. Ndio maana alidai sana mifupa yake iende kule. Kwa hiyo unaona miili ya watakatifu wakatolewa kule. Mfalme Yesu akafungua watoto wake wote, akawatoa kwa ushindi mkubwa, huku akiwa na funguo za mauti na kuzimu. Watoto wake wote wakatoka. Waliobaki kule ni wale wasio raia ufalme. Na kwa hiyo mpaka sasa hii Maveth sasa kuzimu haina power tena, haina power tena, wala raia wote wa ufalme hawaendi kule. Lakini mpaka sasa hivi mauti haina power juu ya watoto wote wa Yahweh Elohim, kwa sababu yenyewe inakosa kisheria. Watoto saizi wakifa wakilala, wanalala kwa ajili ya kubadilisha tu mwili, kwa ajili ya kubadilisha mwili wa utukufu, kuvaa mwili mwingine ili waweze kunani, ili waweze sasa kusubiria ratiba nyingine. Lakini mauti haina power tena, shetani ana power tena, na hata ile kuzimu hazina power tena dhidi ya watoto wote wa serikali ya mbinguni. Zina power dhidi ya watoto wa giza ambao wote saizi wanapelekwa kule kwenye selo wakisubiria hukumu ya mwisho, watupwe ziwa la moto kule ambako watatupwa baba Ibilisi. Lakini kwa watoto wa serikali ya mbinguni ambao majina yao yapo katika kitabu cha maisha, mauti na kuzimu hazina power tena, wala shetani ana power, kwa sababu yao alikwisha lipa gharama. Ndio maana akiwa pale msalabani akasema imekwisha. Kiswahili wamesema imekwisha, Kiingereza wametumia neno it is finished, lakini Wagreek wametumia neno tetelestai. Tetelestai maana yake ni paid in full, yani imelipwa kwa utimilifu mpaka chenchi inabaki. Wamelipiwa walio wa nyuma, wamelipiwa wa sasa, watalipiwa mbele. Yani kwa hiyo ina maana ni gharama inatosha. Ndio maana usije ukadanganyika na mtu yote au nabii yote akakwambia kuna swala la kukombolewa, sio mali kitu gani. Hili koloni lote dunia tayari limeshalipiwa gharama, halidaiwi hata shilingi. Ni swala la wewe kutembea na kanuni ili usipoteze kila ambacho umekusudiwa kukipata. Lakini ili koloni likwisha okolewa, limeshafanywa sotelia, limelipiwa gharama mpaka chenchi inabaki, halidaiwi. Wala watoto wa serikali ya mbinguni hawadaiwi, hawatakiwi tena kulipa sadaka wakombozi au kukombolewa, wala hawataki kulipa si sadaka uzaliwa wa kwanza, hakuna kitu kama hiko. Geula, ile gharama ya baba yetu inatosha kabisa katika serikali ya giza, wanajua kabisa. Na ndio maana kilichobaki saizi, ukiwa mjinga shetani ndio anakuumiza. Na ndio maana unaitwa ufalme wa giza, maana ufalme unatenda kazi kwenye giza, maana ni ignorance, ujinga. Kwa hiyo naomba nitangaze hizi habari njema kwamba serikali ya mbinguni imekwisha rejesha dunia chini ya mamlaka yetu, halidaiwi hata change. Lakini watoto wote wa serikali ya mbinguni wamelipiwa gharama, inatosha mpaka chenchi imebaki. Kwa hiyo hawatakiwi tena kutoa sadaka ya kukombolewa. Wao watatoa kodi, malimbuko pamoja na matoleo kwa ajili ya ufalme ambayo nitaifafanua huko siku za mbeleni. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana kuelewa. Muda wetu umekwisha, imebaki dakika moja. Sasa nitaendelea kufafanua ili tukio muhimu kwa upana sana ili tuweze kuanza kuelewa kazi ya msalaba, alafu tutaendelea na mambo mengine. Naomba tu nikukumbushe kwamba ili uweze kupata elimu hii kwa upana, hii elimu huiwezi kuipata popote, ni ufunuo ambao nilipikwa na serikali ya mbinguni miaka 9 ili kuweza kama balozi wa ufalme kuja kukuletea siri hizi katika nyakati za mwisho. Lakini hizi siri nyingi nimeziweka kwenye vitabu, package ya vitabu 6, vyote utapata package hii. Ukitaka vitabu hivi unaweza ukanipigia simu kwa namba ifuatayo nitakayokutajia, lakini pia kuna katiba ufalme ambayo tumetafsiri vizuri. Ili kuweza kupata vitabu hivi pamoja na kuweza kupata kuniuliza maswali, naomba utatumia namba ifuatayo 0762 60 94 68, 0762 60 94 68. Nitapokea moja kwa moja mimi balozi wa ufalme Dr. Gunewe. Kama kuna swali utaniuliza, kama kuna maoni basi utatuma message kwa ajili ya kutoa maoni yako. Na muda wetu umekwisha sasa. Naomba usikose kwenye episode inayofuata, episode ya 15, hii ni episode ya 14, ili niweze kuendelea kumalizia kukufafanulia tukio la kazi ya msalaba ambalo lilifanywa kwa weledi na hekima ya viwango vya juu vya kimbingu ambavyo hakuna mwanadamu aliyeweza kufahamu kitu kama hiki. Na ndio maana tunatoa siri kilichofanyika sisi kama raia ufalme, na hili litakuweza kukuweka huru. Watoto hawadaiwi, ili koloni limerejeshwa, halidaiwi, wala watoto wenyewe wamekwisha lipiwa gharama, wamekombolewa kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo hawahitaji tena gharama nyingine yoyote. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana, na kwa wale ambao ni mara ya kwanza utaangalia Star TV kwenye YouTube, utaendelea kufuatilia episode ya kwanza mpaka hii ya 14. Wiki ijayo tunaendelea episode ya 15, nitaendelea kufafanua kazi ya msalaba ilivyofanyika na kwa weledi mkubwa sana. Naomba serikali ya mbinguni ikubariki sana.
Kila siku ya Jumapili asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea.